So Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe? Wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya.
Baada ya kumaliza kazi ya kufuatilia uchaguzi kule nchini Tanzania, na sasa tunajikita nchini Kenya katika kufuatilia kile kinachoendelea, hali ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Wakenya, na nataka muwasikie Wakenya yale wanayoyasema dhidi ya Uhuru Kenyatta. Simon Mzwanda, TanAfrica TV, ungana nasi na usitoke, sikiliza Wakenya wanasema nini.
So Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe? Wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni nchi ya Kenya. Na Wakenya 40,000, milioni 47. Sisi ndio wenyeji wa nchi hii. Hii sio shamba yako bwana. Hii sio nchi unaweza peleka penye unataka. Hapana, this is our land. Na kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo. Watu hapana tisha nchi hii. This is our country. So we endesha hii nchi kikatiba. Endesha hii nchi kikatiba. Kama hutaki kuendesha kikatiba, kwenda nyumbani. Wewe enda Gatundu. Moi alimaliza yake akaenda nyumbani. Kibaki akamaliza yake akaenda nyumbani. Wewe unataka kuzungusha sisi hapa? Unataka kuzungusha nani? This is our country bwana. Next year wewe anza kujipanga jinsi utaenda Gatundu. Na hapana panga sisi, hapana ambia sisi huyu atakuwa rais, huyu atakuwa nini, huyu wewe enda nyumbani bwana. Kibaki hajaambia mtu huyu atakuwa nani. Wewe panga nyumba yako, useme kwa nyumba yangu huyu bibi yangu atakuwa mkubwa, huyu kijana yangu huyu ataishi hapa, huyu ataishi pale, lakini mambo ya Kenya wachie wa Kenya wakuje wapange nchi yao. Na sisi tuko tutapanga nchi yetu. Bas. O mnyogora ikaker konyokorekitu mokonyo kerate kang'eti alak en yono siakoba taban oli. Okose buch ibo mbumbu ile amae mcheset kwebwo. Omio. Aka kokaititekitu ot kilindi lenu. Corona la somis. So nataka niambie Uhuru Kenyatta, chunga nchi. You are the commander in chief of the armed forces. And you have a deputy president which is there by the constitution. So hii sio serikali ile yenye mtu alikuwa anachagua deputy president ama vice president venye anataka. Hii ni wakati ambao katiba yenyewe inasema ya kwamba naibu wa rais lazima uweke kwa ballot paper, ndio ukifika huko ukae na yeye. Ukitaka yeye usitake yeye, hakuna njia unaweza mtoa. Atakaa huko kama naibu wa rais mpaka wakati yake ifike.